Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mabingwa wa nchi, mabingwa ambao wanahitaji ubingwa kwa mara nyingine tena, Simba Sports Club hii leo tena safari mpya, safari ya kutaka ubingwa wao inaendelea. Simba tayari, kocha Sven van der Broek hii leo amekuja na mfumo mwingine tofauti na ule ambao aliotumia uwanja wa Sokoine alipokutana na Mbeya City. Hii leo Sven van der Broek ametumia mfumo wa 4-2-3-1, kikosi ambacho kinahitaji ushindi mapema, kikosi ambacho kinahitaji alama tatu kutoka kwa KMC. Mchezo ni hapo baadaye, na hiki ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza moja kwa moja kwenye mchezo wa hapo baadaye. Tuanze kukitazama kikosi cha Simba ambacho kinakwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Nafasi ya ugolikipa Aishi Manula, golikipa ambaye tayari amejijengea namba ndani ya klabu ya Simba, tayari anaaminiwa na kocha Sven van der Broek, anazidi kumdidimiza Beno Kakolanya ambaye amekuwa hapati nafasi ndani ya kikosi hicho. Hivyo golikipa Aishi Manula anazidi kushikilia lango. Lakini pia namba 2 ni Shomari Kapombe. Shomari Kapombe amekuwa ni tofauti. Shomari Kapombe amekuwa anashambulia, amekuwa anatafuta nafasi ya kuweza kutoa cross maridadi, cross zenye macho. Ni moja ya mabeki wa kulia hatari ndani ya Tanzania. Pia hata kikosi cha taifa ni beki ambaye amekuwa anachukua nafasi, hivyo atacheza namba 2. Huku namba 3 kwenye mchezo wa leo dhidi ya KMC ni Mohamed Hussein Tshabalala. Mohamed Hussein Tshabalala, beki huyu wa kushoto pembeni, amekuwa yuko kwenye ubora wa hali ya juu kutokana na mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya. Hivyo ni moja ya wachezaji ambao tayari ni wenye uhakika wa namba ndani ya kikosi cha Simba. Huku nambari 4 akicheza Pascal Wawa. Pascal Wawa huyu na mchezo uliopita kuweza kupata nafasi, hivyo mchezo wa leo anarejea kikosini huku akiwa tayari yuko moto, huku Simba ikiwa inajiandaa kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Platinum hii leo moja kwa moja Pascal Wawa anapewa nafasi ya kuendelea kushikilia dimba na kucheza nambari 4, huku nambari 5 ni Joash Onyango. Wangi wanapenda kumwita Babu, lakini kazi yake ndani ya uwanja ni kubwa kutokana na ubora wake ambao amekuwa nao. Hivyo hilo ndio ambalo litakuwa eneo la ulinzi wa klabu ya Simba. Wanajua ni mechi ngumu, wanajua ni mechi ambao KMC wapo kwenye ubora wa hali ya juu, ila hivyo hivyo Simba inahitaji pointi 3, alama 3 ambazo zinawasogeza kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa. Lakini pia namba 6 ni Erasto Nyoni. Erasto Nyoni anarejeshwa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba kutokana na baadhi ya michezo hakuweza kuanza. Hivyo Erasto Nyoni hii leo atacheza moja kwa moja namba 6 kutokana na ubora, uzoefu wake ambao anao, hivyo moja kwa moja anaanza kwenye eneo hilo. Huku namba 8 atacheza Jonas Gerard Mkude ambao watatengeneza combination pamoja na Erasto Nyoni kwenye eneo la ukabaji. Hivyo Jonas Gerard Mkude hii leo moja kwa moja naye atapewa nafasi ya kuanza kwenye eneo hilo, huku akicheza namba 8, huku akihitaji ubora wake uendelee, vitu ambavyo anavyo kutokana na mambo mengi ambayo amekuwa nayo. Jonas Gerard Mkude, moja ya viungo hatari Tanzania, hivyo moja kwa moja atacheza namba 8. Huku kiungo cha juu, kiungo mshambuliaji yani namba 10 ni Clatous Chota Chama. Mchezo uliopita alichezeshwa eneo la pembeni, yani winga wa kushoto, huku akiwa anazidi kuingia ndani, lakini pia aliweza kutoa pasi ya bao ambalo lilifungwa na John Raphael Bocco. Hivyo moja kwa moja hii leo Clatous Chota Chama atacheza kwenye kiungo mshambuliaji Tunafahamu uwezo wake, tunafahamu mambo yake, ni mmoja wa wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Hivyo hii leo atacheza namba 10, lakini pia winga wa kulia yani namba 7 atacheza Luis Miquissone. Luis Miquissone tunafahamu uwezo wake, balaa lake. Mchezo uliopita hakuweza kupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza dhidi ya Mbeya City. Hivyo hii leo Sven van der Broek anamrejesha kwa mara nyingine ndani ya kikosi cha kwanza. Hivyo atataka kuonyesha ubora wake ili azidi kuaminiwa na azidi kuonyesha. Wengi wanapenda kumwita Messi wa Tanzania kutokana na jinsi ambavyo anakuwa anawasumbua mabeki wa timu pinzani. Lakini pia winga wa kushoto yani namba 11 atacheza Hassan Dilunga, mchezaji ambaye siku za hivi karibuni ameingia moja kwa moja kwenye mfumo wa kocha Sven van der Broek, na Sven pale ambapo unakuwa unamfurahisha ni ngumu kukuacha nje. Hassan Dilunga moja kwa moja hii leo anaanza kwenye eneo la winga wa kushoto, huku akizidi kuonyesha vitu ambavyo anavyo. Lakini pia hii leo ni mshambuliaji mmoja kama unavyofahamu, 4-2-3-1. John Raphael Bocco atashikilia eneo la ushambuliaji wa klabu ya Simba. Goli 8, asisti 4 kwa upande wa John Raphael Bocco. Ni mmoja wa wachezaji ambao wanaonyesha kwamba wana vitu, wana mambo mengi, hawana kelele pale ambapo wanakuwa wanakaribia lango. Wakiwa kwenye lango, basi kazi yao inakuwa ni moja tu, kutupia nyavuni. Ndicho kitu ambacho anakifanya John Raphael Bocco. Mpaka sasa hivi ndiye mchezaji ambaye anaongoza magoli ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinakwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Je, kwa kikosi hiki Simba watatoboa? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Nirejee kikosi. Golini atacheza Aishi Manula, nambari 2 Shomari Kapombe, nambari 3 Mohamed Hussein, nambari 4 ni Pascal Wawa, 5 Joash Onyango, nambari 6 Erasto Nyoni, nambari 7 Luis Miquissone, nambari 8 Jonas Gerard Mkude, nambari 9 John Raphael Bocco, nambari 10 Clatous Chota Chama, nambari 11 Hassan Dilunga. Na mfumo ndo huo 4 2 3 1, mfumo wa ushindi, mfumo ambao hauna mambo mengi. Mapema Simba wanataka kuiangamiza KMC. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.